Sasa wewe kwa Mungu unapahitaji, alafu bado na kwa shetani unapahitaji. Kwa namna gani? Unajua, unaweza ukaona jiona kana kwamba wewe hauko kwa shetani na kumbe upo kwa shetani vile vile. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani unatafuta msaada, unakwenda unakimbilia kwenye nyumba ya ibada, unakwenda kanisani, unataka uombewe vile vile, lakini bado unakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Kote unakwenda, afu unasema kwamba umeandikwa kwamba watu wanakuambia kwamba jisaidie ili Mungu akusaidie. Hakuna mahali ambapo Mungu ameandika kitu cha namna hiyo. Hakuna mahali kwenye Biblia ambapo panasema kwamba jisaidie ili na yeye akusaidie. Hapana. Unachotakiwa ni kuchukua swala la kuchukua hatua ya imani, sio kujisaidia. Huko sio kujisaidia, ni kwamba huko ni kumsogelea Mungu, unasogea, unafata kile ambacho Mungu anahitaji. Sasa mara zote watu wamekuwa wanajichanganya, umekaa, majaribu yanaendelea kukufuata, unaendelea kupatwa na matatizo, linatoka hili linakuja jingine, likitoka hili linakuja hili, na watu wanakuambia kwamba unasikia, kimbilia, nenda kwa mganga wa kienyeji, nenda kafanya 1 2 3. Sikiliza nikwambie, Yesu mwenyewe hakuna mahali ambapo anamwambia mtu kwamba unatakiwa vile vile ujisaidie. Hakuna mahali ambapo amesema kwamba kuna wakati kimbilieni kwa waganga wa kienyeji. Hapana. Lakini neno la Mungu linakuelekeza kabisa kwamba umuombe yeye. Aliyekuumba ndiye anayekujua, aliyekudesign ndiye anayekujua, na yeye ndiye atakayewajibika kwa kila jambo katika maisha yako. Sasa umekuwa kama winga vile, unazunguka huku, unataki huku, unataki huku, unataki huku, unataka vyote, yani unataka kila mahali unakwenda. Sasa lengo ni kwamba unataka, baada ya hapo utasema nani amekusaidia? Kwamba utasema ni Mungu amekusaidia. Mungu huwa anajiondoa kwenye shida za namna hiyo. Akisha kuona kwamba wewe umekuwa ni mtu unakimbilia huku na huku, anakuacha. Angalia Sauli alipoona kwamba kwa sababu alikuwa anategemea akili zake, akawa vile vile anajidai bado anataka amtegemee na Mungu, mambo yake aligoma. Mungu alijichomoa automatically, kwa sababu Mungu hataki kuchangamana. Hataki kuchangamana kwa sababu anajua akisha changamana, mwisho wa siku ukipata ushindi utasema kwamba ni kile ambacho umekuwa unakifuata ndio kimekusaidia. Sasa angalia vile vile wanafunzi wa Yesu walikuwa na tabia ya kutokuomba. Ndio maana ukiangalia kuna mahali utakuta walikuwa Yesu anaomba, wao wamelala usingizi. Anakuja hadi anawaambia, ina maana hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Hata lisali moja hamkuweza kukesha nami. Walikuwa na tabia ya kutokuomba vile vile wakati wapo na Yesu. Alipoondoka ndipo walipojua sasa umuhimu wa kuomba. Wakaona umuhimu baada ya kuanza kuona wenzao wanakamatwa. Mara Yakobo kakamatwa, amepelekwa gerezani. Usiku ule waliomba, neno la Mungu nasema waliomba kwa juhudi. Waliomba kwa juhudi ambayo sio ya kawaida. Na wakati bado Yesu akiwa yupo nao, alikuwa anawaambia. Wakati yupo nao anawaambia, sikilizeni, anawaambia imewapasa kumwomba kwa sababu shetani anazunguka kwa kila namna, anatafuta wa kumeza, anatafuta wa kumzamisha chini. Sasa huwezi ukapata suluhisho la kimungu kwa kumchanganya Mungu na mambo mengine ya kishetani. Unakwenda kwa waganga wa kienyeji, alafu unasema kwamba waganga huwa wanamuomba Mungu. Hakuna mganga anayemuomba Mungu. Wanamuomba yule Mungu wa dunia hii, sio Mungu yule ambaye tunamfahamu. Ukiangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa kwanza mstari wa 37, anasema Yesu akawa anawaambia kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, kwa kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo, anasema yanao mwisho wake. Mstari wa 38 anasema wakasema, Bwana tazama. Mmoja anasema Bwana tazama, tazama hapa pana panga mbili. Akawaambia basi, kwa sababu akili zao wao wanajua tu kuna watu yani wewe unataka tu kupigana ile kimwili, wanataka kupigana kimwili, na Mungu hayupo interested na wewe kupigana kimwili. Vita yoyote ambayo ukiingia kimwili, ninakwambia unakwenda kuruzi. Unakwenda kuruzi. Kama wewe unasema kwamba unamtegemea Mungu, unakwenda kuruzi, unapoteza hiyo vita. Usiende kimwili, nenda kiroho. Ukienda kiroho ni lazima unakwenda kupata ushindi. Na inaweza ikaonekana wewe kama vile ni mjinga, lakini nakwambia sio mjinga. Kwenye mbingu ni tayari wewe umekuwa ni zaidi ya mshindi, kwa sababu neno la Mungu nasema sisi tunashinda na zaidi ya kushinda.
Kwa sababu Yesu Kristo alikwisha tushindia. Alimaliza kila kitu pale Kalvari. Ukiangalia mstari wa 39, baada ya kuwa Yesu amewaambia basi acheni, kama mnawaza masuala ya kuchukua panga na kwenda kuanza kukatakata watu, wasema hapana, basi. Mstari wa 39 anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Mstari wa 40, Yesu aliwaangalia, alafu mwisho akawaambia sikilizeni. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mara nyingi Yesu amekuwa akiwaambia kuhusu kuomba. Hata ukisoma Luka sura ya 18 bado aliwaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Watu wanakosa, unakosa muujiza ni kwa sababu umekuwa ni mtu wa kukata tamaa. Unakosa muujiza, umekuwa ni mtu wa kuondoka na kusitegemea akili zako. Haumwangalii Mungu, haumtegemei Mungu. Maana unapofikia mahali unapoanza kutafuta njia mbadala, hapo ni kwamba umemwacha Mungu. Umeanza kutegemea wanadamu. Unapofika mahali unateteleka, unaanza kutafuta, unakwenda unaambiwa tafuta kuku. Tafuta kuku mweupe au tafuta kuku mweusi au mwekundu, upeleke mahali fulani, sijui kuna mtaalamu ambaye yupo ni mganga wa kienyeji. Ninakwambia tayari umekwisha potea na umepoteza muujiza wako, tayari umepoteza ushindi. Mungu anahitaji watu ambao wanajitoa, watu wanaojitoa, watu ambao siku zote wanamtazamia yeye, watu ambao nyakati zote wanamwangalia yeye, hawaangalii kitu kingine, hawategemei kitu kingine. Sauli alipoteza kwa sababu tu hiyo. Mara kaenda kwa mganga wa kienyeji, kaenda kaanza kuita, wakaanza kuita kabisa roho ya nani? Ya Nabii Samueli. Samueli ameshaondoka duniani, kaisha zikwa, ameshasaulika. Alafu Sauli anakwenda anasema niitie roho ya Samueli. Ina maana mkwenda kwa mganga wa kienyeji. Na mwisho wa siku alijikuta anapoteza vita. Alijikuta anapoteza, anaingia kwenye mauti. Akaingia akafa yeye pamoja na mtoto wake. Habari ikawa imeishia hapo. Kama unataka kufa, uwe ni mtu wa kutegemea nguvu za giza. Na unasema unafikiri kwamba Mungu anakusaidia. Nikuulize, waangalie wajomba zako, waangalie baba zako, babu zako, tangu wameanza kutafuta maisha wakitegemea hizo nguvu, wametoboa? Hakuna aliyefanikiwa. Na mwingine ambaye alionekana kama vile amefanikiwa, mwisho wa siku yale madude yalimchinja mwenyewe na yeye akamchinja akamuondoa. Na wewe unataka kuingia kwenye shida kama hiyo hiyo. It's better to follow God alone. Wewe unatakiwa kuwa mtu uwe determinant, uwe determined, kuwa determined kwamba wewe unamwangalia Mungu tu, kuwa na msimamo. Uwe determined, na maana uwe na msimamo, simama mahali pamoja na utaona uwepo wa Mungu. Sasa haya yote hayawezi yakatokea kwamba Mungu atakutendea tu kama hujampokea Yesu. Unapokuwa umempokea Yesu, ndipo unapokuwa unakidhi vigezo, unakuwa na qualifications za kusema unaweza ukamuomba na akakusikia. Na uwezi ukampokea tu ukakaa kwamba umetulia. Lazima, ina maana unatakiwa uanze kuabudu. Tafuta mahali ambapo Yesu anahubiriwa na kumuishi, ile injili inayohubiriwa, na kwenye maisha unaona watu wanaishi vile vile, hawana unafiki. Ni kwamba wanachokiishi, neno la Mungu linachokisema ndicho ambacho wanakiishi. Hapo ni mahali pako, utasaidiwa. Sasa mimi nikuombe tu, weka mkono kifuani, alafu ukiri maneno haya. Baada hapo utakuwa umeokoka, na baada hapo tafuta mahali pa kuabudia. Sema, Bwana Yesu, nakukaribisha moyoni mwangu na kuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo naomba uniongoze. Amen. Umekwisha okoka. Na mimi naomba kwa ajili yako. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, naomba onekana kwa ajili ya mwanao huyu ambaye amekiri kukupokea kupitia media hii. Kwa jina la Yesu Kristo ninamkabidhi mikononi mwako, na lile ambalo amekuwa akilipitia, ambalo limekuwa likimsumbua, e Bwana, naomba ingilia kati, mpe muujiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu muonekanie. Bwana Yesu, naomba umponye, umuimarishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Itika amen. Na imekuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.